Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada DC wetu Jokate Mwegelo. Hapa bwana, naona Juma Lokole kaweza kuposti picha ambayo inaonyesha ujauzito huu wa dada yetu Jokate Mwegelo, jinsi ambavyo sasa hivi ulivyo mkubwa. Mimba imekubali kweli kweli, mimba, lakini pia hii mimba watu wanasema kwamba imemuharibu Jokate kwa sababu imeweza kumtoa kabisa uzuri wake ambao waga yuko nao ule natural. Na sasa hivi mimba hii ndo imeleta sura nyingine kabisa kwenye mwili wake. Kwa hiyo watu wanazungumza sana kuhusu hilo, lakini watu wengine wanasema ni kawaida ya mimba na nini, si unajua tena ya. Kwa hiyo wale wataalamu wa mimba nadhani hii kitu haitawasumbua sana kuwaza kwamba wai huyu mwanamke amekuwa hivi. Kuna mimba inaweza ikakufanya ukawa soft na kuna mimba nyingine inaweza kukuharibu kabisa sura. Kwa hiyo mimba ya DC wetu Jokate Mwegelo nadhani imemkataa. Imemkataa. So ndo hivyo, kidogo imeweza kuharibu haribu muonekano wake ule wa umisi, lakini si mbaya. Juma Lokole akaweza kuposti picha ya Jokate huyu, alafu nakuja na kusema kwamba hongera sana, akuweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hapa nadhani Juma Lokole katika hii hongera yake tunashindwa kuelewa. Je, ni hongera kwamba DC wetu kashajifungua au hongera kwamba nini? Lakini anasema hongera sana, huenda hongera ya kuwa na ujauzito lakini bado anachapa kazi. Komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwani bado hajashusha mtoto, mbona kama miezi imesha kwisha. Huyu akaja akasema kwamba asielewi, mimba yake labda ni ya miaka miwili kwa sababu ni muda mrefu. Huyu akaja akasema nasikia mtoto kopi tu Alikiba. Huyu akaja akasema mimba mbaya hadi ka deodorant haikai. Huyu akaja akasema kwamba hiyo hali ya jasho ni hivi muda wote una sweat. Sitaki kukumbuka. Kwamba bwana mimba hata vile vizuia jasho ukivipaka bado mimba, bado jasho litatoka tu. So huyu hapa anasema kwamba alikuwa pia ana sweat sana, hata akipaka nini unakuta bado jasho linamtoka. Mwingine akaja akasema kwamba du, wanaume wabaya sana. DC wetu wamemtoa kabisa ule umisi, noma sana. Sasa kwamba ashukuru kazi tu. Huyu mwingine akaja akasema kaa nyie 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 nyie, ni yeye huyu ama sio yeye? Ama kweli wanaume mtafika mbinguni kwa shida. Anasema mrembo wa watu, chekini jamani mlivyomchosha. Akaja akasema Juma Lokole, mbona hapo hujataka kuongelea kitu? Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu dada mimi namkubali sana, licha kuwa na ujauzito wake lakini bado anafanya kazi. Wenzake hapo wangelikuwa hivyo wangekuwa nyumbani wamekaa wametulia, wameshaomba ruhusa, niko nalea mimba. Ya, huyu mdada bwana, kiukweli DC wetu anapiga kazi sana. Ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu walikuwa wanadhania, kwa sababu ni bado ni binti na nini. Kwa hiyo watu walikuwa wanadhania labda ataleta zile mambo za kibinti kwamba bwana kwa vile mimi nimepata ujauzito basi nipewe mapumziko kidogo, lakini yeye anaonekana bado anakomaa na anasema mimba si ugonjwa. Kama tu ambavyo alikuwa Nandy. Nandy ana mimba karibia miezi 7 huko, lakini akaenda kwenye show Songea. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo sasa hivi watu wanafanya kazi licha kupata mimba na nini, lakini bado mwanamke anayejitambua anahangaika. Unaona bwana, hakai. Hakai kabisa. Kwa hiyo mjifunze pia kutokana na haya mambo. Sio mtu unasema role model wangu, role model wangu, alafu huigi mambo yake. Unaposema role model wangu, maana yake unatakiwa pia hata vitu vyake ambavyo anavifanya basi unaviiga. Unaona bwana, vitu kama hivi, dada ambaye bado ni mrembo, ujauzito mkubwa kama huo, lakini bado anafanya kazi. Kitu kizuri sana.
Yakaja akasema Nandy amejifungua mheshimiwa bado tu, ila sijui kwa nini eti mwenzenu nilikuwa natamani Jojo angelikuwa mke wa mheshimiwa. Yakaja akasema kwamba mtakuwa. Hapo mwingine akaja akasema hongera sana. Sasa hongera nini Juma Lokole? Hongera nini Juma Lokole? Yakaja akasema kwamba amejifungua kwa sababu kwamba umejuaje we naye? Kwa sababu kwamba sasa unauliza Juma Lokole yeye kajuaje? Akaja akasema mimi ni mbea tu, nataka nijue. Kwa sababu kwamba nikajua JOKTI kidogo niseme Vunja Bei kashafanya yake. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sio hongera, hapo namcheka jasho jamani. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba du, hako kajasho jamani, mbona ni hatari. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba mimba okay. Akaja akasema mheshimiwa mimba tayari imeshapita mwaka mzima. Anasema kwamba du, mbona hajajifungua tu jamani. Kuna vitu vingine pia ambavyo inawezekana JOKTI kashajifungua lakini hataki kuweka sana mitandaoni. Si unajua tena ni kama tu vile Wolper ambavyo alijifungua lakini hakutaka kuanika kwenye mitandao ya kijamii watu kujua na nini. So ilikuwa kimya kimya mpaka pale ambapo watu walikuja kujua, ho, kumbe mwanadada Wolper kashajifungua, na yeye akaibuka tu na kusema kwamba sasa hivi ni anasherehekea siku 40 au ya 40 ya mtoto wake. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengine sivyo wanafanya siri, husuda ni nyingi sana. Kisema tu leo unajifungua, kuna jini hata linaweza likaibuka hospitalini huko likakufanyia kufanya. Kwa hiyo ni bora tu upige kimya kimya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.